Kutokea Crown Media HQ, karibu sana mtazamaji. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na MC Jado. Hii ni Ayoma TV, ukiendelea kuifuatilia popote pale wapo. Jukumu letu ni kuhakikisha taarifa, ripoti, habari na matukio yote ya kimichezo na kufikia popote pale wapo. Karibu tuungane na Hans Rafael Mombeki, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Kubwa zaidi tunajaribu kutazama kile ambacho kinaendelea hususan katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika siku za hivi karibuni, hususan jana, fukuto limekuwa kubwa zaidi kuhusiana na wanaong'atuka, hususan kwa wajumbe wa bodi ya kurugenzi wanaotokea upande wa mwekezaji Mohamed Gulamabbas Hassanali Dewji maarufu kama Mo Dewji. Nini kinaleta tija kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Tunaamini hizi ndo nyakati ambazo Simba inapaswa kutengenezwa kwa ajili ya msimu ujao kwenye kombe la shirikisho. Halafu yanatokea mambo kama haya. Nini matokeo yake baadaye? Simba itakuwaje? Karibu tuungane na Hans Rafael Mombeki. Bana, vipi ndugu yangu?
Bana fresh.
Mambo yanakwenda?
Yeah, namshukuru Mungu.
Tambo sana.
Yeah, niko poa kabisa.
Tuambie, umeona stori za Simba zinachoendelea.
Yeah.
Kwanza inakupa picha gani kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba?
Picha nzuri. Picha nzuri kwa sababu yeah, mimi ninaamini kwamba Simba walitakiwa kufanya mabadiliko ili timu yao ije kufanya vizuri. Msimu wa tatu mfululizo Simba hawana ubingwa wa ligi wala FA. Kwa timu kubwa kama Simba ambayo imezoea kushinda all the time, hichi ni kitu ambacho mashabiki wengi hawawezi kukubali. So hichi ambacho kimetokea kwangu mimi naona ni issue sahihi. Cha msingi ni kiweze kukamilika kwa usahihi na kwa haki ili wana Simba waje kupata burudani baadaye.
Yaani uwajibikaji wa Simba, matatizo ya Simba yanatokea kwa wale walioko, kwa wajumbe wale wanaotokea upande wa mwekezaji.
Mi kwa wajumbe sina shaka sana, lakini issue inakuja kwa hawa viongozi akina Try Again, akina Mangungu, CEO mwenyewe Imani Kajula. I think kuna kitu ambacho hakikuwa sawa kwa muda mrefu. That's why Simba imeshindwa kuperform kwenye pitch, kwa sababu kama management haiko stable, haiko strong, then sahau kwenye pitch kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo issue ambayo inatokea kwa sasa ndo inaitafuna Simba kwamba uongozi hauko sawa, kuna fukuto fukuto la hapa na pale, kuna migogoro ya hapa na pale, baadhi ya wachezaji wanagoma, yani ni vitu ni vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo hicho ambacho kimetokea kinaonyesha wazi kwamba hata mwekezaji ashagundua weakness ya Simba. Kwa nini Simba haifanyi vizuri? Amegundua kuna watu ambao sio sahihi, that's why anataka wajiuzulu.
Kipi pengine tunaweza kukiweka kama tatizo kubwa la Wekundu wa Msimbazi Simba? Fedha, uwajibikaji au kuto kujituma kwa wale wenye hizo nafasi?
Simba hawajawahi kuwa na shida ya pesa. Na hili nalirudia kwamba Simba hawajawahi kuwa na shida ya pesa na wala Simba hawana shida ya pesa. Mwekezaji anaweka mzigo, ndio maana wanaweza kwenda kumchukua mchezaji ambaye wanamtaka. Ameletwa Miquissone hapa, analipwa pesa nyingi sana. Yupo Chama analipwa pesa nyingi, umeona eh? Wanao wachezaji akina Babacar Sarr, ameletwa Ayubu, pesa nyingi imetoka kumleta Ayubu. Alipewa mkataba mwaka mmoja, lakini pesa nyingi ilitoka. Simba hawajawahi kuwa na shida ya pesa. Issue ni kwamba ile pesa inatumika vipi? Yaani wale watu ambao wanatumia ile pesa wanaitumia kwenye njia sahihi? Simba bajeti yao ni kusajili wachezaji wenye quality, lakini wanaitwa wachezaji wa kawaida, wachezaji ambao wana sifa moja kwenye position moja. Una Mzamil, una Kanute, una Babacar Sarr, una Ngoma. Hao wote hakuna namba 6 pure. Hao wote ni box to box midfielder. Wote bado wako kwenye timu moja. Ulikuwa na Ngoma, una Kanute, una Mzamil. Badala uende ukachukue a typical number 6, unakwenda kumleta tena Babacar Sarr ambaye tena naye ni box to box midfielder. Unaweza ukaona matumizi ya pesa za Simba jinsi ambavyo zinakwenda. Yaani pesa zipo lakini hazitumiki kwenye njia sahihi. Kwa hiyo wale wanaotumia zile pesa ndo tatizo la Simba.
Yake viongozi sasa hao.
Ndio. Kwa hiyo ina maana Simba wakipata viongozi wengine ambao wana akili mpya zaidi na mawazo mapya, Simba wanaweza kufanya vizuri wakaperform.
Kwetu hapa tumezoea wanaofanya usajili ni viongozi wenyewe, na karibuni hapa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika miaka hivi karibuni alikuwa anasifika ni mzee wetu, Mungu amrehemu alipo, mzee Hans Poppe, ambaye alikuwa kweli akisema anaweka nguvu sehemu anamtaka mtu kweli, yalikuwa anakuja mibaba ya maana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hawa wenye hii nafasi kwa wakati huu hawana jicho la kutazama wachezaji ama nini kinawaathiri kwenye ile biashara sasa ya uuzaji na ununuaji wa wachezaji?
Watu waliokuwepo inawezekana wanaipenda Simba, wanapenda kusajili, lakini kwa namna moja ama nyingine wanakosa jicho sahihi la kutazama wachezaji sahihi.
Kabla hujaenda kumfuata mchezaji unatakiwa kuangalia aina ya football yako unayocheza. Simba unacheza pira biliani. Au kama unakwenda kuleta mchezaji ambaye yeye amezoea kucheza mipira mirefu, long balls au kwenye counter attack. Huyo mchezaji hawezi kuja kufit in kwenye aina ya football unayoicheza wewe. Angalia aina ya mpira unaocheza and then nenda kafanye research na analysis, proper analysis ya huyo mchezaji unayekwenda kumsajili. Sio unamsajili mchezaji kutokana na idadi kubwa ya magoli aliyokuwa nayo, kwamba nimemchukua top scorer sio wa Zambia, nimemleta top scorer sio wa Cote d'Ivoire. Are you sure enough kwamba hao wachezaji watakuja kufit in kwenye falsafa yako?
Falsafa. Sawa sawa.
Nani alikuwa anamjua Max Nzengeli?
Kuna.
Max alikuwa na magoli mangapi huko alikotoka? Kongo. Ligi ya Kongo ilisimama miezi 7. Max hakuwahi kupata mechi ya ushindani ndani ya hicho kipindi. Lakini Yanga walihisi huyu ni mtu sahihi atakayekuja kufit in kwenye football yetu.
Sawa sawa.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga wanacheza wiki ya mwananchi.
Na kai Maximilian.
Kila mtu alijua Max ni mchezaji. Sometimes unaweza ukasajili mchezaji ambaye hana jina, hana namba nyingi, lakini profile yake na aina yake ya uchezaji inakuja kufit in kwenye football yako unayocheza. Kitu ambacho kimekosekana Simba.
Lakini walikuwa walimtangaza mkuu wa scout Simba.
Yule jamaa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sitaki kumnyima credit zake. Ila yule jamaa ndio maana nakwambia viongozi waliokuwepo Simba nao wamefeli. Yule jamaa amewahi kufanya interview kwenye chombo kimoja cha habari. Akasema, ngoja niwape credit, ni Mjini FM. Akasema mimi niliona Simba wana demand ya namba 6. Ismail Sawadogo nikaona ana hizo sifa. Lakini mimi sikujua kama ana matatizo ya injury. Bro, wewe ni chief scout. Hujui mchezaji unaenda kumsajili fitness yake iko vipi?
Kaliba ikoje?
Come on. Ile ilikuwa ni point ya kuonesha kwamba huyu mtu sio sahihi. Nakwambia ukweli. Lakini siku chache zilizofuata Simba wakamtangaza rasmi kwamba huyu ndo chief scout. Yaani baada ya blanda ya Sawadogo wakamtangaza sasa. Sasa hao viongozi rafiki yangu.
Maana hapo ndo shida ilipokuja tena.
Ni shida mzee wangu, nakwambia ni shida.
Kwa hiyo ina maana matatizo ya Simba ni kama wako nayo wenyewe na wanayavaa, wanaishi nayo,
Ndio ndo ukweli huo.
Nani anapaswa kuwajibika?
Viongozi wa Simba.
Hawa wanaojitoa sasa hivi ama?
Ndio. Hao mwenyekiti sijui wa bodi.
Lakini mwenyekiti wa bodi taarifa zinasema kwamba bado yupo mzee.
Ndio bado yupo, lakini kwa manufaa ya wanasimba wengi ilibidi apatikane kiongozi mwingine, kwa sababu hao wamefanya muda wao wote hawajaonesha impact. Utamaduni wa timu kubwa kama Simba ni kuchukua vikombe kwa ubingwa wa ligi kuu, chukua FA, fika semi final, yani una progress every season, una progress, unapiga hatua. Sasa Simba imekuwa ni timu ambayo inashindania nafasi ya pili.
Lakini hakuna mabadiliko makubwa hata kipindi ambapo walikuwa wanachukua walivyochukua ile back to back misimu minne. Kwenye uongozi hakukuwa na mabadiliko makubwa kiasi cha kufikia kwamba labda kuna watu walitoka wengi zaidi ya Barbara tunamzungumza pale na wengine wachache.
Umesikia Babla katoka, Magoli hayupo.
Magori si ndo alimpisha Barbara?
Sawa, naye katoka sasa. Hawapo ndio. Hivi unajua hivi unajua sisi kwetu CEO wa timu ana kazi kubwa vibaya mno.
Hawa wawili tu ndio sababu ya kufanya anguko la Simba. Yule si ndo mwajiri wa klabu.
So yule anaangalia mikataba mipya ya wachezaji, yule anasajili wachezaji, yule anaangalia performance ya team every day. Wenzetu wana mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa ufundi ndo anafuata CEO. Timu ikifanya vibaya, mmiliki wa timu anampigia CEO. Kwa nini tuna underperform? CEO anashuka kwa mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa michezo anashuka kwa mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa ufundi anashuka kwa kocha. Kwa nini hatuperform? Mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa ufundi na kocha, lugha yao ni hii, kwa sababu wote ni watu wa football. Sisi kwetu hamna hao watu. Kwa hiyo CEO anashuka, yani timu iki underperform, CEO inabidi ashuke moja kwa moja kwa kocha. Kwa nini hatuperform? Kocha anaweza akamwambia sababu za kiufundi, sina hichi, sina hichi. Are we sure enough? CEO ni mtu wa mpira aliyokuwepo Simba.
Wewe unamwonaje?
Wewe unamwonaje?
Imani Kajuna tangu amekuja Simba nafikiri ni kama mwendelezo tu. Simba alioikuta ndo ile ile.
Wewe unamwona anatosha? Yaani wewe ukiulizwa hapo unamwona anatosha?
Namuona anatosha. Namuona anatosha.
Basi wewe uitakii Simba eh?
Ngoja Simba una
Asi ngoja mimi nataka kidogo nichagize kwenye swali. Simba kweli tunaona wamefeli katika nyanja tofauti tofauti, hasa katika eneo zima la usajili. Hata kipindi Barbara Gonzalez alivyokuwepo, Simba hajawahi kufanikiwa katika usajili. Simba alifanya usajili mzuri kipindi cha Senzo Mbatha Mazingisa, ndio kipindi cha Chama Luis Miquissone, unakumbuka enza kina Kagere akiwa moto kabisa. Barbara tangu aingie alimleta mchezaji gani akiwa CEO pale ambaye Simba leo unaweza ukajivunia kwamba huyu alipita kwenye mikono ya Barbara Gonzalez?
We, ni swali zuri. Kwenye point zangu hamna sehemu nimemtaja Barbara. Kuna sehemu nimemtaja Barbara?
Hujamtaja, ila CEO, kwa maana kwamba kwa CEO bado wana changamoto wote.
Wana changamoto ndio. Wana changamoto ndio.
Kwa hata Barbara hajatosha kwenye kikosi.
Huyo Barbara mwenyewe sasa alienda kugombezana na kocha yule aliondoka yule mnani anaitwa nani? Is it Pablo? Pablo Franco Martin. Kocha akamwambia you know nothing about football. Ndo sababu yeye kuondoka. You know nothing about football.
Sasa mimi bado narudi pale pale kwenye swali la msingi. Simba inahitaji viongozi wa namna gani? Barbara pamoja na mafanikio lakini bado hakuwa na hakutosha kama unavyosema.
Hakuwa na mafanikio.
Lakini pia amekuja Imani Kajula na yeye pia bado ana changamoto zake, na hivi Simba bado inaendelea kupata changamoto nyingi. Nani sahihi anatosha ndani ya kikosi cha Simba?
Unaona, samani wa kutolea mfano kwa Yanga. Unahisi kwa nini Yanga waliachana na Senzo wakamfuata Andrew Mtine? Yanga walipohitaji kufanya vizuri kimataifa, waliamini watakokuwa na CEO ambaye ana experience ya michuano ya kimataifa ambaye ni Mtine. Mtine amekuwepo TP Mazembe for so long. Mafanikio ya TP, each and everything anajua, njia walizopitia anajua. Yanga walikuwa na miss your experience. Amekuwepo kwenye soka la Zambia, anajua. Afu Mtine mwenyewe amepita CAF na anajua football, ni mtu wa football. Yule ni CEO, katikati hana mkurugenzi wa michezo wala mkurugenzi wa ufundi. Ikitokea la kutokea, anaweza kashuka moja kwa moja kwa kocha, wakazungumza lugha ya football, wakaelewana. Ndio kitu ambacho hakionekani kwa Imani Kajula. Imani amekuwa ni mtu wa WhatsApp channel, sijui vibegi. Bro, sawa, vinaweza kuwa vina impact kwenye uchumi wa club, lakini mashabiki wanahitaji performance kwenye pitch. Performance. Watu wa Simba wanalia na performance.
Na hapo niongezee kidogo. Naona kama tangu ameingia Imani, ukijaribu kuangalia ndani ya Simba ni kama ameiweka zaidi kibiashara, wanafungua sijui wanachama nini nini, ingiza klabu sijui wanachama nini nini, hizo ndo zimekuwa nyingi. Inaonekana upande wake kwenye biashara iko vizuri.
Kwa mfano, okay, nitakupa mfano mmoja ambao ni mfano hai. Man United ni timu ambayo ina struggle zaidi ya miaka 11 tangu ameondoka Sir Alex Ferguson. United walikuwa wanafanya vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja akiwa na David Gale. Lakini tangu alivyoondoka pale United walikwenda kumtafuta tunasema ni CEO mpya ambaye ni Ed Woodward.
Sasa.
Ed Woodward ni mtu ambaye amesoma mambo ya tunasemaje uhasibu. Yaani yeye ni mtu wa fedha.
Sasa.
Kwa sababu Glazers walihisi wanahitaji kugenerate pesa nyingi sana kupitia Man United. Wakasahau CEO huyo Ed Woodward si mtu wa football.
Sasa.
Timu imestruggle, lakini kwenye maisha huko wapi uchumi Manchester, yani ikitoka list unasikia ni Madrid Manchester, unasikia Madrid Barcelona Manchester. Kwa nini haishuki kiuchumi? Huku nje wanaingiza pesa
Yeye ni mtu wa fedha
lakini huku kwenye pitch hakuna chochote. Sasa hivi amekuja Jim Ratcliffe, alichokifanya amegundua hilo tatizo. Tunasema Avram Glazer na Joe Glazer wamebaki kudili na masuala ya biashara. Wamekwenda wamemleta CEO mpya Bwana Berrada kutoka Manchester City ambaye wanaamini ni mtu wa football. Wanakwenda kumleta mkurugenzi wa michezo kutoka Newcastle United. Unasikia? Wamemleta mkurugenzi wa ufundi. Afu wamemwambia Sir Jim Ratcliffe, wewe dili na masuala ya football kwenye pitch tupate performance, sisi tuache huku tudili na biashara.
ni biashara.
Ni kitu ambacho kwa kinakosekana. Simba wako vizuri, wanaingiza hela na nini, each and everything iko sawa. Kwenye pitch hakuna watu sahihi.
Sawa, nirejee sasa kwenye mada yangu ya msingi. Simba katika nyakati kama hizi ambazo tunaamini ndio timu inajengwa kuelekea kwenye msimu ujao. Karibuni tunakwenda kwenye pre-season, maana yake saa hizi ndio zile harakati za usajili inabidi zianze mapema sana kuanzia sasa hivi. Yaani kama ni watu wanaenda huko kwenda kufanya usajili, wanaenda kweli kuchunguza wachezaji. Hawa wanang'atuka katika kipindi ambapo Simba inahitaji kujengeka. Mwanzoni nilikuuliza ukasema ni faida kwa Simba hawa wakiondoka. Vipi kwenye hili jambo? Wanaondoka watu katika nyakati ambapo timu inatakiwa ijengwe.
Issue ya faster tu. Ligi yetu ndio imeisha. Means kuna muda hapa kama miezi 3 kabla ligi haijaanza. Ili zoezi la viongozi wakikubaliana wakatoka wakaja viongozi wengine, wanaweza wakatengeneza timu nzuri tu ya ushindani. Inawezekana. Kwa sababu watakao kuja watakuwa na uchungu na Simba. Na pia watakuja pale wakiwa na new ideas. So inaweza kuwa ni rahisi sana kufanya vizuri kwenye dirisha la usajili na kairudisha Simba nzuri.
Simba inahitaji wachezaji wa namna gani?
Kwenye quality 7 wa kigeni.
Wachezaji 7 kigeni.
Wa kigeni ndio.
Unaondoa 7 wakina nani pale?
Taji right side
Au unabakisha? Tuache kwa kuwaondoa. Tuambie unambakisha nani kwenye kikosi cha Simba cha msimu ujao?
Ayubu Lakred, Shemalon.
Anapaswa kubaki. Anapaswa kubaki.
Zimbwe na Kapombe wanahitaji competitor. Unaweza ukapata versatile fullback crack, tunasema fullback kiraka ambaye anacheza kushoto na kulia ili awape changamoto. Nitabaki nao lakini nahitaji wapate competition.
Sasa.
Simba wanahitaji a national defensive midfielder namba 6. Mtu atakayelinda vizuri back four ya Simba. Simba wanahitaji pure number 10 ambaye ni a more risk taker kama Stefan Aziz Ki, Martin Odegaard, Bruno Fernandes, KDB, mtu ambaye ata receive first pass ameachia.
Chia.
All the time ana risk, ana risk, ana risk, ana risk.
Hawa kina Saido Ntibazonkiza unabidi waondoke.
Kina Saido muda umeisha, upepo umekata kaka.
Shughuli imeisha.
Ndugu yangu. Akili inataka, mwili umechoka kaka. Mimi naondoka kaka.
Saido huyo.
Saido upepo umekata kaka.
Vipi Mwamba Lusaka abaki?
Mambo ya Lusaka mkataba wake unaisha tarehe 30 mwezi huu.
Wewe unaonaje pale? Simba wanapaswa kubaki naye? Kwa unavyoitazama Simba, yani wewe Simba ule unaoitaka ni tupate Simba ya maana kweli kweli.
Sasa unajua kuna kutaka na uhalisia.
Mwamba Lusaka
Sio kama tunaelewana.
tujibu yote mawili.
Mashabiki wa Simba wanataka awepo Chama, lakini uhalisia atabaki? Sasa na makubaliano na timu nyingine huko.
Sisi kwenye kubaki, mimi ngoja kwanza Hansi, mimi kwenye kubaki tuachie viongozi, lakini wewe kwenye kikosi cha Simba, ili Simba iende kuwa vizuri, uhitaji wa Chama ndani ya kikosi cha Simba uko wa namna gani?
Upo.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kutumia hela wambakishe.
Upo, akipata mshindani fresh.
Simba watoe hela. Wambakishe Simba.
Sasa yeye yuko tayari kubaki? Yaani ndio maana nimekwambia wewe unaweza ukataka abaki, afu yeye mtu aishakubaliana na watu wengine huko, alafu
Watu wengine?
we mzee vipi wewe bwana?
Amaliza.
Hans Rafael Mwambeki ameondoka, anasema ameshakubaliana na watu wengine. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, ni watu gani? Kutoka nchi gani? Wakoje hao watu? Tunasubiri tuone, lakini kwa maelezo yake ni kwamba mwishoni mwa mwezi huu, kwa maana tarehe 30 mwezi Juni, mkataba Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama unakwenda kumalizika. Anasalia ndani ya Lunyasi, mnyama mkala wa mwituni, Simba sio shindika, amala atapewa mkono wa kwaheri. Ni jambo ambalo tunasubiri. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jadu MC Jadu Vibe. Karibu, endelea kusalia nasi.